Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mabadiliko ya Iva Yanga. Kivipi mabadiliko hayo yameweza kutokea kunako klabu ya Young Africans? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, niweze kujuza undani wa stori hii nzima ambayo inahusiana na ripoti ya mabadiliko ndani ya klabu hiyo ya Young Africans yenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Unaambiwa ya kwamba ripoti ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga inatarajiwa kukabidhiwa leo kunako kamati ya utendaji ya klabu hiyo yenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli aliweza kukiambia chombo kimoja cha habari hapa nchini kuwa ripoti hiyo iliyokuwa imefuatwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said nchini Hispania, tayari imeweza kukabidhiwa kunako kamati ya mabadiliko na kwa siku ya leo itatua kunako kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Sport Club, wenye wakiita timu ya wananchi. Leo kamati ya mabadiliko chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa itakabidhiwa ripoti kwa kamati ya utendaji ya Yanga kuelekea kunako mchakato wa mabadiliko, na mambo sasa yameiva tayari kwa kazi, alisema Hassan Bumbuli. Mchakato huo umekuwa ukizaminiwa na mmoja wa wadhamini wa klabu hiyo GSM, ambao waliahidi kushirikiana na klabu hiyo kukamilisha mipango yote ya kuhakikisha Yanga inaendeshwa katika mfumo wa uwekezaji wa kisasa. Katika hatua nyingine, kampuni 8 zilizoomba zabuni ya ujenzi wa hostel za kisasa na viwanja vya mazoezi Kigamboni kwa klabu ya Yanga zitafanya ziara kutazama eneo husika na kutumia fursa hiyo kuuliza maswali. Nikiendelea kunukuu taarifa hii inasema ya kwamba "Tutawapeleka katika eneo letu kule Kigamboni watuulize maswali na kujibiwa, kisha tutasubiri kufunga Disemba 18 mwaka huu, kisha tutatangaza tena," alisema Bwana Hassan Bumbuli. Bumbuli pia alisema bado milango iko wazi kwa wazabuni zaidi kuendelea kujitokeza kwa kuwa awamu ya pili itatangazwa kuanzia Disemba 18 hadi 30 mwaka huu. Na sasa ni sisi tu kusubiri tuone ripoti hii inaelezea nini kuhusiana na mabadiliko ndani ya klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.